Kwa hiyo huyu anaitwa Parsha ama ukipenda huyu anaitwa Parsha ama ukipenda Dhulkarnain, ambaye katika Qur'ani ametajwa kama Dhulkarnain, akalazimika kwenda kule Far East upande wa China, na hapa alifika katika jimbo la Takstani nchini China. Jimbo la Takstani nchini China lina, katika eneo hili la Takstani nchini China kuna milima miwili. Kuna mlima unaitwa Armenia na kuna mlima unaitwa Azerbaijan. Katika maeneo haya mawili ndio kulikuwa na mapango ya haya makabila ya Juja wa Majuja ambao ndio walikuwa wakitoka wakifanya uharibifu katika dunia. Alipofika Dhulkarnain ama Parsha kama ambavyo Qur'ani imemtaja, alipofika katika eneo hili, watu wake wakazi wa eneo lile wakataka wakamuuliza na kumuomba kwamba ewe Dhulkarnain, wewe ndio mtawala wa dunia, utatusaidiaje kupata stara na hawa viumbe? Kwa sababu wale kila mwaka walikuwa wanatoka kila baada ya miezi 6, wakitoka wanafanya mauaji makubwa sana, wanaacha vilema, wanakula vyakula, wanakula mazao, wanakula watu, yani mauaji yalikuwa makubwa. Kila baada ya miezi 6 walikuwa wanatoka wanarudi kwenye mashimo, wanatoka wanarudi kwenye mashimo. Kwa hiyo ikafikia mahala hawa wakazi wa China wakamuuliza huyu Parsha ama Koresh kwamba unawezaje kutusaidia sisi, tunawezaje kusaidiwa sisi kuzibwa na au kukingwa na hawa Juja wa Majuja au Gugo wa Magugo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfunulia ilham. Huyu Dhulkarnaini hakuwa nabii, lakini alikuwa mtu mcha Mungu, alikuwa katika vipenzi vya Mungu. Kwa Mungu akamteremshia ilham, akamfundisha njia ya kuwaziba wagugo wa magugo au Juja wa Majuja. Nini alichokifanya? Akachanganya aina mbili za matirio za madini, yani shaba na chuma. Mafundisho haya ndani ya Qur'ani unayapata katika Suratu Kahfi, katika sura ya 18. Mwenyezi Mungu ameeleza historia hii kwa upana sana. Pia huyu aliyekuwa akiitwa Koreshi namna alivyoenda kufanya katika jambo hili la kuziba. Kwa hiyo akaagiza aletewe vipande vya chuma na vipande vya mawe, makaa ya mawe yale, vipande vya chuma na makaa ya mawe akaletewa, na vipande vya shaba akaletewa, kisha vikaunguzwa vipande vya makaa ya mawe, kisha akayeyusha uwiano wa gramu za shaba na chuma, akazimix kwa masomo ya chemistry kuhakikisha kwamba chuma na shaba vinaungana, jambo ambalo vyuma hivyo viwili au madini hizo mbili huwa hazishikamani, lakini yeye kwa chemistry aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu akaweza kuviunganisha vyuma hivyo viwili vikatengeneza kama vile mlima ujiwe gumu sana ambalo Juja wa Majuja wakashindwa kutafuna kwa meno yao na makucha yao kuvivunja. Ikatokea wamepata nusura na wale wakahifadhiwa huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika Suratul Kahfi kwamba baada ya tukio hili la kuwaziba kule chini ya ardhi, wataendelea kubaki huko mpaka siku ya Kiyama. Kabla ya Kiyama watafanikiwa kufumua ile matundu na watakuja wakiwa na njaa kali na watafanya uharibifu mkubwa sana duniani. Mwenyezi Mungu atustiri tusikutwe na wakati huo, kwa sababu utakuwa ni wakati mkubwa wenye majonzi makubwa na ni wakati watu watakuja kumwasi Mungu sana. Kwa hiyo taifa hili likawa mfalme wa pili aliyotawala ni huyu anaitwa Koreshi, ama ukipenda Parsha, ama ukipenda Dhulkarnain kama Qur'ani ilivyomtaja. Lakini mfalme wa mwisho katika utawala huu ni mfalme aliyoitwa Artashasta, ambaye Artashasta alimaliza utawala wake mwaka wa 333 BC. Alitawala kuanzia mwaka wa 331 BC akamaliza mwaka wa 300, alianza miaka 333 BC akamaliza mwaka wa 331 BC. Kwa sababu ikumbuke kalenda mbili hizi za AD na BC katika kuhesabika zinahesabiwa tofauti. AD inahesabika moja mbili kwenda juu, BC inahesabika moja mbili kwenda chini. Kwa hiyo ilianza 2000 ikaja 1800 ikaja 1500, 1200, 1000 ikahesabu mpaka ilipofika 4 Yesu akazaliwa, kwa sababu wataalamu wa historia wanasema Bwana Yesu alizaliwa mwaka wa 6 BC. Alafu ikaanza 5 1, ilipofika 1 ikaanza tena 1 2 3, ndio leo inakuwa 2023 AD, hesabu yake inaenda juu, na BC Hesabu yake inaenda chini. Kwa hiyo kuanzia mwaka 333 mpaka 331, kwa kipindi cha miaka mitatu tu Artashasta akatawala nchi ya Babeli, amini ya Mindopasha, lakini mwisho wa siku akauawa. Baada ya kuuawa, aliuawa na nani? Aliuawa na mfalme wa Magiriki akiitwa Alexander the Great, Alexander Mkuu. Na huyu Alexander the Great, Alexander Mkuu huyu ndiyo aliyefananishwa ufalme wake na mnyama anayeitwa chui, au mnyama aliyefanana na chui ambaye alikuwa na mabawa manne, mfano wa mabawa manne kama ya ndege. Na yale mabawa manne ambayo yalitumika kuruka ndiyo wafalme wanne waliotawala katika ufalme wa nne wa tatu ambao ni ufalme wa Magiriki. Huu ni ufalme wa Magiriki uliotawala 331 BC ukaishia 168 BC. Ufalme wa nne ukachukua dola ambao tutaueleza. Kwa hiyo ufalme wa tatu tutakuja kueleza ufalme wa ufalme wa Wagiriki ambao ulikuwa na wafalme wanne, na aliyemuua huyu mfalme aliyekuwa akiitwa Artashasta chini ya mikono yake katika utawala wa Waamedi na Waajemi na kuchukua madaraka alikuwa Alexander the Great, na alichukua madaraka akiwa na umri wa miaka 18, kijana mdogo sana. Na katika watu wamefanya fujo kubwa duniani ni huyu Alexander. Amefanya fujo kubwa sana kwa sababu kupitia katika utawala huu wa Magiriki ndipo kwa mara ya kwanza kumefanywa kuchomwa moto Torati. Yule Myahudi yule aliyekuwa akiitwa Nebukadreza, yeye alipovunja hekalu aliuchukua tu sanduku la Torati akaondoka nalo, lakini huyu alifanya kiburi akachoma moto Torati. Na huyu ndiye alianzisha kitu kinaitwa Septuagint version, maneno ya watu 70. Ndiyo asili ya historia ya Biblia ya kwanza duniani. Tutakwenda kuieleza katika ufalme wa tatu, ufalme wa Magiriki uliotawaliwa na wafalme wanne, wa kwanza akiwa Alexander the Great ama Alexander Mkuu biidhnillahi karim. Naam.
Bwana, hii ndo Menemene Tekeli na Peresi. Sijui kama unaelewa vizuri kama ambavyo watu wengine wanaelewa ambao wanatufuatilia kupitia TikTok live pamoja na Instagram live. Kwa ambao wanatufuatilia kupitia Facebook, ni muda wako sasa hivi kuweza kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata haya yote pale tutakapokuwa tumeiweka. Hii ni season 2. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Islaha Islamic Dua Center ambao wanapatikana Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Ukifika hapo utapata huduma zote za kibiolojia na zile zisizokuwa za kibiolojia. Na maanisha ukija hapo utapimwa maradhi ya hospitali, lakini kama tutaona kule hakuna kitu, basi watakutizama kwa upande wa pili pia, na wanafanya visomo vya rukia ya kisheria. Sasa kazi kwako wewe kutoka huko uliko na kuweza kufika hapa, lakini kwa wewe ambao uko mikoani pia huduma zinakufikia mpaka huko ambapo upo. Cha kukushauri tu ni kutumia hizo namba ambazo ziko hapo chini kupiga simu na kupata maelekezo wewe wa mkoani ni vipi utahudumiwa. Bila kusahau kuna huduma hapa ya ushauri na saha na mwanasaikolojia yuko hapa hapa. Tunaendelea na Menemene Tekeli na Peresi kwa kumalizia. Alhaji Dr. Sulle,
Ndio.
kwa kumalizia season 2 ya Menemene Tekeli na Peresi, unamwambiaje mtazamaji?
Vipi?
Kwa kumalizia season 2 ya Menemene Tekeli na Peresi, mtazamaji anatamani kusikia jambo kutoka kwako kwa historia hii ya leo ya kumtizama mnyama wa pili.
Ndio. Jambo kubwa tunalojifunza katika historia hii kubwa ambalo ningependa niwaambie watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwa ujumla, Menemene Tekeli na Peresi ni historia ambayo inalenga kuzungumzia maisha ya Wayahudi. Kadiri walivyokuwa wakimkosea Mungu ndivyo walivyokuwa wakipata adhabu na mapigo mbele ya Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo wamekuwa wakiyakosea katika maisha yao kila siku. Kwa hiyo hii ni funzo kwetu sisi tuliopo sasa kwamba kadiri unavyokuwa mbali na Mwenyezi Mungu ndivyo maisha yako yanavyokuwa karibu na shetani, na Mungu anakutenga mbali na Mwenyezi Mungu anakuletea mapigo ya kukuadhibu, kwa sababu wako watu leo maisha yao yamekuwa magumu kwa sababu ya kuwa mbali tu na Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Wengine hawajalogwa, hawana majini, hawana uchawi, hawana hasadi, lakini kuwa mbali na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu haijalishi Unaweza kuwa na pesa nyingi sana, lakini Mwenyezi Mungu akakuadhibu na pesa zako. Kuwa na pesa nyingi haina maana umefanikiwa.
Ndio.
Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuadhibu na maradhi, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuathiri na kukuondolea amani, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mwenyezi Mungu akakuondolea marafiki wa kukusaidia, hizo pesa zisiwe na faida na wewe. Unaweza kuwa na pesa nyingi, Mungu akakuondolea wasaidizi wema, muda wote ukawa na msongo wa mawazo na hofu ya kuibiwa maisha, biashara zinakuendesha, unakonda, huli vizuri, yani una kila kitu lakini umekosa amani katika dunia. Kwa hiyo tunachotakiwa kujifunza katika maudhui zote hizi ni namna gani kama binadamu tunaweza kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, haijalishi ni hali gani za maisha tunazipitia.
Ndio.
Amri ya Mungu katika maisha yetu inahitaji kuifuata bila ya kujali tunafurahia maisha au tuko katika wakati wa huzuni, lakini kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu ndiyo msingi bora utakaotengeneza maisha yetu kuwa mazuri. Kwa hiyo nafikiri mada hii inatufundisha namna Mayahudi walivyoendelea kuadhibiwa kwa maasi waliomuasi Mwenyezi Mungu. Naam.
Shukran sana Alhaji Dr. Sulle.
Asante, shukrani pia.
Bwana, na imani umeweza kumwelewa vizuri zaidi na utayafanyia kazi, sio kusikiliza story tu, bali hii story ambayo unaisikiliza hapa uigeuze kwenye maisha ambayo sasa hivi unaishi na kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa karibu pia na muumba wako. Mimi naitwa Farida Seif, tukutane tena season 3 ya Menemene, Tekeli na Peresi. Asante kwa kutufuatilia kupitia Islaha islamic TV.